Yes bwana, jana msanii Diamond Platnumz ameweza kumwashia moto msanii wake huyu DVOICE baada ya kumkuta akiwa amelala ndani ya studio badala ya kuendelea na kazi. Msanii huyu alikuwa amelala usingizi mololo, aliuchapa kweli usingizi. Diamond Platnumz akawa ameweza kumfumania hayo maeneo katika studio za Laizer na Diamond Platnumz akawa analalamika. Kiukweli jambo hili limeweza kutrend sana tu baada ya msanii huyu Diamond Platnumz kuweza kulalamika, kuongea kwa uchungu kwamba anawekeza fedha nyingi ila msanii mwenyewe aliyemsajili kwenye hiyo WCB amemkuta amelala studio jana hiyo huko katika studio za Laizer usiku. Msanii huyu DVOICE alikuwa ameuchapa kweli usingizi. Diamond Platnumz akawa ameweza kumfumania hapo studio na kuweza kulalamika sana jana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu yeye anawekeza fedha nyingi na msanii mwenyewe aliye msaini kwenye lebo yake ndio huyo ambaye alimkuta hapo studio akichapa usingizi. Huyu ni DVOICE, alikuwa amelala kweli kweli, sijui alikuwa amechoka maskini ya Mungu, baada ya kuweza kuingiza humo sauti ndani ya studio akirekodi nyimbo yake mpya, Diamond Platnumz kuweza kumfumania hiyo jana hapo katika studio za Laizer. Jambo hili limeweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, msanii Diamond Platnumz kuweza kulalamika mno katika mitandao ya kijamii kwamba DVOICE amemkuta amelala hapo studio badala ya kuendelea na kazi, amemkuta amelala, ameuchapa usingizi kwelikweli, na kama unavyoona alikuwa amelala msanii huyo DVOICE, na humu studio alikuwepo Zuchu, DVOICE pamoja na Laizer. Nadhani kuna jambo zito ambalo kwa kulifanya. Hii ni nyimbo mpya, huenda ikawa ya Zuchu, akawa amemshirikisha huyu msanii mpya wa lebo ya WCB ambaye ni DVOICE. Jana hiyo studio na Diamond Platnumz aliweza kumfumania akiwa ameuchapa sana usingizi hapo chini. Jambo hili limeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Hebu shuhudia hapa Diamond Platnumz alivyomkuta DVOICE ndani ya studio za Laizer akiwa ameuchapa usingizi mololo. Aliuchapa kweli usingizi. Hebu shuhudia hii video hapa.
Sasa msanii ndugu yangu, hebu imagine wadau wenye niambie yenyewe nisaidie mimi. Msanii ndo kwanza katoa EP na video mbili tukashachoka kwa hiyo. Sasa msanii, hebu nisaidieni mimi kama ndo meneja mkurugenzi, hivi langu narudi kweli hapa jamani?
Investor.
Kwa babu. Hebu niambieni jamani, kama nyinyi ndo washabiki mwenyewe mzungumze. Kweli. Hebu who's the fucking
Lakini msanii.